Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Sasa naomba niseme mambo matatu na mtanivumilia au na haraka sana. Simebarikiwa jamani? Na amani eh? Mambo matatu. La kwanza, Mheshimiwa Rais wetu ametuamini wanambozi na hasa wanajimbo la Vwawa, akaniteua kuwa waziri wa kilimo. Kwa kuwa waziri wa kilimo, maana yake swala la chakula nchi nzima, mikoa yote Tanzania nzima, wilaya zote, anayesimamia ni mimi. Maana yake nyinyi wanambozi ndio mnasimamia nchi nzima. Kazi ya pili ya Wizara ya Kilimo ni kutafuta masoko ya mazao yetu, na nyinyi ni mashahidi, mmeona masoko sasa hivi mwaka huu ya mahindi ni mazuri. Uongo kweli? Rais kafanya kazi nzuri na mimi nimefanya kazi nzuri, namshukuru sana Mungu. La tatu, tunatakiwa kuhakikisha pembejeo zote za kilimo zinapatikana kwa wakati na kwa bei nzuri. Aliyepewa kazi hiyo kusimamia nchi nzima katika mazao yote 85 ni mimi hapa. Niwaombe tukazane kulima, tuwekeze kwenye kilimo, maanake hii ndio wizara kubwa kuliko wizara zote, wizara ambayo watu ambao wanafanya kazi kwenye wizara ya kilimo ni zaidi ya 75%. Maanake Watanzania wengi ni wakulima, si ndio? Wizara yao ni wizara ya kilimo ambayo naiongoza mimi. Sasa kwa nini tusibarikiwe? Namshukuru sana Mungu, nashukuru maajabu ya Mungu. Hilo nimemaliza. La pili, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, mlimchagua kwa kura nyingi. Toka amefanya kampeni hajawahi kufika huku nyumbani, si ndio ndugu zangu? Na watangazia habari njema, tarehe 4 mwezi wa 10 rais atakuwa yuko Vwawa. Anakuja tarehe 4 mwezi wa 10 na atakaa siku 3 kwenye mkoa wa Songwe. Akifika siku hiyo, cha kwanza tutakachokifanya ni kufungua kiwanda cha kukoboa kahawa pale Mlowo. Cha pili, nilimwambia Vwawa, pamoja na kuleta fedha zote ulizonipa bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya kuhakikisha maji Vwawa yanatoka, maji hayatoki. Atakuja kukagua mradi wa maji Vwawa. Cha tatu, atafanya mkutano wa hadhara hapo uwanjani. Watumishi wa Mungu, mmekuwa mkiombea serikali, mmekuwa mkiwaombea marais, mmekuwa mkiombea uongozi. Naomba muendelee na hiyo kazi. Mnafanya kazi vizuri sana. Wakati tunapokwenda kwenye uchaguzi, tuliomba tunataka rais mkali, rais atakayoiweka nchi kwenye mstari, na Mungu kasikia kilio chetu, kamleta Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Anayeyafanya Magufuli katika hali ya kawaida ya ubinadamu huwezi kufanya. Ni kwa sababu ya upako, kama alivyo Mtume Paulo alivyoeleza Ayubu mtumishi wa Mungu leo. Katika hali ya kawaida huwezi kwenda kujenga Stiegler's Gorge ukatumia trilioni 6.5. Huwezi. Huwezi ukaenda kujenga SGR ukatumia trilioni 7.5. Huwezi ukanunua ndege kwa mapato yaliyopo. Ni maajabu tu ya Mungu. Hakuna rais wa kawaida anaweza kufanya haya. Lakini leo mtamsikia wenyewe akija.